Na mambo vipi mdau wa soka na mpenzi mtazamaji, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, nipo hapa kujuza na taarifa za michezo ambazo zimeweza kujiri katika siku ya leo. Cha msingi basi, kando mara yako ya kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha michezo ndani ya Soka TV, na kuomba bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zetu update za michezo za kila wakati moja kwa moja bila kupoteza time. Issue nzito ama issue nzima iliweza kutrendi katika mitandao ya kijamii for this time. Tunafahamu kwamba Aziz Ki ameweza kutambulishwa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na taarifa hizi bwana zimesambaa kweli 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 katika mitandao ya kijamii mpaka kuvuka boda mipaka ya nchi, yani nje ya Tanzania. Baadhi ya watu wengi wameweza kusifia usajili wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kuweza kuisifia kwamba wamelamba dume. Sasa Simba Sport Club, wakati Dar es Salaam Young Africans wanasifiwa, wameweza kufanya mambo makubwa na mambo ya baraka kweli kweli, ambapo tunafahamu hapo kule nchini Misri na tayari tumeweza kuona mchezaji Jose Miquissone akiwa basi katika mazoezi ya klabu ya Simba Sport Club. Sasa huenda ameenda kupasha tu au ameenda kufanya taratibu za kukamilisha usajili wake katika klabu ya Simba Sport Club ili aweze kurudi rasmi, au kuna kitu kingine kinaendelea. Ukiangalia kwa mchezaji huyo yupo nchini Misri ambapo Simba ameweza kuweka kambi. Pia yeye Jose Miquissone timu yake Al Ahly ipo kule Misri ndo makazi yake. Sasa hapo kuna mawili, huenda mchezaji huyo ameenda kupiga zoezi kama vile kwenda kuwafariji wachezaji wenzake wa klabu ya Simba, ama labda kuna usajili ambao unaendelea kati yake, mazungumzo ya kutaka kujiunga katika klabu ya Simba Sport Club. Sasa watu wamekuwa wanajiuliza mambo mengi sana wakati mambo yakiendelea. Sasa tukiachana na swala hilo, Simba Sport Club wametangaza kufanya balaa kubwa usiku wa leo wakiwa huko nchini Misri. Bwana mchezaji kutoka timu ya Mamelodi, kutoka timu ya Kaizer Chiefs kutoka kule South Africa anafahamika kama Salim Ahmedi anasadikika kutaka kujiunga na klabu ya Simba Sport Club na kunaonekana kwamba mazungumzo yameshafanyika baina yake na klabu ya Simba. Salimu Ahmedi mchezaji huyo bwana wa timu ya taifa bwana ya South Africa ambaye anakipiga namba 8 pamoja na namba 6. Huyo ni kiungo mkabaji, pia ni kiungo mshambuliaji. Amekuwa ni kiungo bwana bora kule nchini ya South Africa kwa misimu miwili mfululizo. Sasa mchezaji huyo bwana inaonekana tayari ameshaweza kusaini katika klabu ya Simba, ama kuna uwezekano wa kusaini muda wote. La sasa hii itakuwa ni tishio kweli kweli baada ya kutaka kujiunga katika klabu hiyo, na itakuwa bwana itampa wakati mgumu mchezaji. Nazungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Jonas Mkude pamoja na viungo wengine ambao bwana baada kwa ujio wake huyu bwana utawatikisa kweli kweli kutokana na nafasi ambayo anaicheza. Amekuwa ni mchezaji ambaye anapiga namba zote mbili, pia amekuwa ni mtu ambaye ni hatari kweli kweli. Sasa kutokana na usajili huo, Simba Sport Club wamesema muda wote bwana anaweza kumtangaza mchezaji huyo na kutakuwa bwana na utambulisho mkubwa kweli kweli ambao utautambulisha, lakini wakiwa huko huko nchini Misri ambao bwana wapo katika kufanya mazoezi kwa ajili ya pre-season ambazo wataziandaa. Watacheza michezo ya kirafiki wakiwa nchini Misri kwa ajili basi ya kujilinda ama kujiwinda na michuano ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na michuano ya klabu bingwa ambao watashiriki Simba Sport Club. Ukiangalia sasa hivi Simba Sport Club imeshaanza kubadilika kwa niaba ya mazoezi ambayo wameweza kuyafanya klabu ya Simba Sport Club ndani ya hizi siku mbili. Ukiangalia bwana, wachezaji wanaelewana pamoja na kocha ameweza kuingia na combination tofauti na kocha ambaye alikuwa mwanzo. Sasa unaweza kuona combination labda ya kocha huyu huenda ikaibeba zaidi klabu ya Simba Sport Club na kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Huenda ile combination ya yule kocha alikuwa tayari bwana ameshaishiwa mbinu. Sasa kocha huyu amekuja na combination ambayo bwana imewashangaza watu wengi sana na wachezaji baadhi ya wachezaji wengine ambao wamesajiliwa katika klabu ya Simba Sport Club ambao bado ni wageni wameweza kuwezana na combination hiyo, na hivyo unaweza kuona mchezaji kocha huyo ni kocha ambaye bwana ana sifa kubwa kweli kweli. Pia historia zake zinaonyesha kwamba ni kocha ambaye ana mafanikio makubwa. Sasa ni mtazamo wako, share maoni sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi mpya za michezo za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.